Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka ziada za kheri kwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekutana tena katika siku nyingine tena katika mahala pengine tena na maudhui mengine tena kwa ajili ya lengo lile lile ambalo ametuhusia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na tukaambiwa kwenye Qur'ani, kuntum khaira ummati ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mumekuwa ni umma bora, umma ambao kazi yenu kubwa ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, baligha anni walau biaya, nifikishieni kwa wengine japo neno moja lenye maana na lenye kufahamika, ili liweze kuwasaidia na kuusaidia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni furaha katika ummati Muhammad kukutana Waislamu katika mujtamaa kama huu, mahala ambapo ndani yake kuna rahma kuna malaika alkiram walioteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo la kuja kutusikiliza na kuungana nasi katika yale mazuri ambayo tutakayokuwa au tulokuwa na tunaendelea kuyafanya katika sehemu hii. Katika siku hii ya pili ya al-itikafu iliyoletwa katika msikiti huu, imewakusanya watu kutoka sehemu mbali mbali ya Zanzibar kwa lengo moja tu, ni kubadilishana mawazo, kubadilishana njia na kubadilishana fikra ambazo zitasaidia kuupeleka Uislamu mbele. Na sisi wengine tukatakiwa leo tuhudhurie katika hadhara hii na tukaungana na Waislamu wengine, tukajuana na kufahamiana na tukaonana katika macho ya nyoyo. Haya yote ni mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi kwa uchache tusemeni alhamdulillah. Tukiwa tupo katika makumi au tukiwa katika masiku ya mwisho ya kumalizia mwezi wa Shaaban na tukitaraji kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah. Ni semina ambayo inaandaa nyoyo za waja kwa ajili ya kuwaingiza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa hali zao na mali zao na nia zao, mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an, na ni mwezi ambao ndani yake kuna siku au kuna usiku bora miongoni mwa masiku ya usiku yote yaliyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukaitana na kukusanyana hapa kwa lengo la kuzihudhurisha nafsi, kuzihudhurisha nyoyo na kuzihudhurisha miili yetu ili iweze kwenda kushikamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika khutba au katika mauidha haya ya leo niliyotakiwa kusimama hapa, mada niliyopangiwa kuizungumza kwenu ni ubaya wa zinaa, na ni mada nzuri ambayo imepangwa kuweza kuzungumzwa katika siku ya leo. Sisi Waislamu wenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengi hatuyajui yaliyokuweko katika siku ya leo, lakini wale ambao wanamfuata sheitani na kuifanya dunia kwamba wao kwao ndiyo makazi mema Na kutaka kila kilichokuweko katika dunia kinacholetwa na Wayahudi basi wao wafungamane nacho. Leo wanaita siku ya Valentine Day, tarehe 14 mwezi wa pili. Wao wanasema leo ni siku ya wapendanao. Kupendana huku kunakopendwa ni asbabu ya zinaa. Kwa hiyo mada niliyopangiwa katika siku ya leo ni kuizungumzia zinaa. Mwenyezi Mungu namuomba Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe na anipe kauli njema na anipe njia kuzungumza nanyi ili tuweze kufahamiana inshallah. Katika aya miongoni mwa aya za Qur'ani zilizoletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala za kusabihisha Ramadhan, Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mumefaradhishwa kwenu nyinyi suala zima la kufunga kama vile ambavyo walivyofaradhishwa waliopita kabla yenu. Lengo ni kuwa wacha Mungu. Na ucha Mungu ndio ule uliozungumzwa na maalimu wakasema kwamba at-taqwa huwa al-khawfu min al-jalil wal-amalu bitanzil waridha bilqalil wal-istidadu liyawmi rahil. Katika kuzifuata njia nne hizo ukazifanyia kazi, basi wewe utakuwa ni mcha Mungu, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa wacha Mungu. Kwa hiyo lengo la Ramadhani ni kuwafanya watu waingie kwenye takwa, na kitengo hichi cha takwa ndicho ambacho kimekuwa kigumu sana kuzungumzwa na Waislamu na kutendeka katika imani. Samahani, kifua hakiko vizuri. Ni kwa sababu watu wengi sasa hivi dunia wameifanya ndiyo njia yao ya kupita na ndio njia yao ya kufikia, na wanataraji kwamba watamalizikia kwenye dunia hii hii. Lakini wacha Mungu waliokuwa wanaupeo kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala wanasema wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, ni starehe za muda mchache zilizokuweko, hata zikipambwa vipi, hata zikitangazwa vipi, hasa zikisherehekewa vipi, bado wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, yatakwisha tu, hakuna kinachobaki milele. Kitakachobakia milele ni dhati yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tulipoambiwa tuingie katika siyam, maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anazitakasa nafsi zetu katika uchafu tulioufanya katika mwaka mzima na kutuingiza katika nuru yake ambayo itakuwa ni bora katika kuitekeleza na kuifanya na kuifikia mbele yake Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozizungumza aya hizi ni kwa sababu sisi ummati Muhammad tumechaguliwa kwamba ndio watu ambao tunakuja kuikamilisha dini ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ana bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq, mimi nimeletwa kwenu kwa sababu ya kuja kutimiza makarimal akhlaq, tabia njema. Tabia njema huwezi kuzipata pengine popote isipokuwa ufungamane na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukitafute kitabu cha Qur'ani pamoja na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Kwa hiyo makarimal akhlaq utakapofungamana nayo wewe na watoto wako, utakapofungamana nayo wewe na wananchi wako, utakapofungamana wewe na familia yako, basi tambua kwamba familia hiyo itakuwa bora na ndiyo itakachopelekea suala la kwenda kufikia katika uchamungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutaka sisi ummati Muhammad tukomeke na zinaa. Na Ramadhan, kitu kikubwa kinachoiharibu katika dunia ya leo ni zinaa. Walillahi alhamdi, wengi wanajua nini maana ya riziki ya haramu, wanajikinga nayo, na Mwenyezi Mungu azidi kutukinga na riziki za haramu. Wengi wanajua ubaya wa usengenyaji katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wengi wanahudhuria katika madarsa, lakini wengi wao kama ilivyowekwa siku ya leo ni kwamba ni siku ya Valentine Day, ni kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa maasi. Na haya mambo tusifikirie yamekuja kiholela holela. Haya mambo watu wanayapanga katika njia zao na mwenendo wao kuweza kutujua sisi Waislamu ni namna gani tutaharibu ibada zetu. Kwa Kwa hiyo wengi leo wamejitayarisha na wengi washajitayarisha, na siku ya leo ndiyo wengi ambao wamejipanga kwenda kuvunja jungu kwa ajili ati ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inna lillahi. Waislam, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msiikaribie zina kwa sababu huo ni uchafu na ni njia mbaya ambayo mtaiendea nyinyi Waislamu. Tafsiri zikitafsiriwa katika masuala haya ya zinaa, mashehe wengi huwa wanaizungumzia zinaa katika society zetu kwa kuyaangalia mambo ya karibu sana. Hawaendi mbali kuwafahamisha Waislamu nini ubaya wa zinaa na zinaa inafikia mpaka wapi ili kuweza kukomeka. Na mbana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wala taqrabu zina, msifikie zinaa, msikaribie zinaa. Neno hili wala taqrabu kwenye Qur'ani, kama sitokosea kwa elimu yangu ndogo, pengine limetajwa mara mbili. Mashehe wangu wapo hapa watanikosoa kama itakuwa ninakosea. Lakini tulipoambiwa wala taqrabu zina, tukirudi kwa Nabiullahi Adama alayhi salatu wassalam, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipoambia malaika, wa idh qala lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yufsiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah alivyoambia malaika kwamba nataka kumweka kiongozi khalifa katika ulimwengu wa dunia, malaika wakamwambia Allah, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yufsiku dimaa, utajalia kumweka kiumbe huyo atakayefanya ufisadi na umwagaji wa damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, sisi tunakutukuza na kukutakasa ewe Mola wetu mtukufu. Allah akamwambia nayajua msiyoyajua. Wa'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Baada ya maneno yao ya siri walioyazungumza kuhusu Nabiullahi Adama atakapoumbwa, nini atakachokuwa na vipi itakavyokuwa, Mungu alimfundisha Adamu akamleta kwao, akamwambia waambie au tuambieni majina haya ya vitu, na Adamu akafundishwa yote. Lakini mwisho wa dakika Sayyidina Adamu aliambiwa kauli na Allah subhanahu wa ta'ala. Isikilize. Allah alimwambia Sayyidina Adamu alayhi salam, ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara. Umesikia hilo neno eh? Wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Ewe Adam, sikilize nafasi yalopewa. Ishi wewe na mkeo katika hii pepo na ujisikie feel free kufanya unayotaka kuyafanya katika maakuli na mambo mengine katika pepo. Lakini aliambiwa neno moja tu, wala takraba hadhihi shajara, usilikaribie tunda hili au mti huu, usiukaribie. Sio usile, hakuambiwa usile, aliambiwa wala takraba hadhihi shajara, yeye akaambiwa fatakuna mina dhalimin, mtakuwa ni wenye kujidhulumu wewe na mkeo Hawa. Neno wala takraba hadhihi ndo linaanza kuambiwa hapa. Zinaa haijaumbwa hapo, ndo kwanza ameumbwa Adamu na mkewe Hawau. Lakini Allah aliwaambia wala takraba hadhihi shajara. Katika riwaya zinazotuambia mbele, fawaswasa anha shaitan anhuma shaitan, shaitani akawatia wasiwasi, wakenda wakalila lile tunda. Kilichotokea ni kipi? Yakatoka yale ambayo yalikuwa yameyahifadhi tupu zao, wakaonekana zile nyuchi zao, au wakaonana, au zikaondoka zile hijabu zilizokuwa zimewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ichukue aya hii, yachukue na matendo haya, rudi kwetu sisi tulipoambiwa ummati Muhammad, tumeambiwaje? Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Ichukue hii, msikaribie zinaa, bimaana innahu kana fahishan. Jambo la kwanza kwenye ulimwengu wenu wa dunia, kwenye maisha yenu mtakayokuwa mnaishi, Huo ni uchafu. Umeonaje kuja kumuona rafiki yako anatembea na dadako? Utamuonaje baba wa jirani yako anatembea na mama yako? Utaonaje? Yani ni kitu ambacho Allah amesema innahu kana fahishatan, huo ni uchafu, hakuna anayekubali. Hata yule ambaye alikwenda na jemedari mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwomba ruksa amruhusu yeye tu akazini, yeye tu, ya Rasulullah, niruhusu mimi tu ni kazini. Mtume alimwambia, ikiwa mama yako atafanywa hivyo utakubali? Akasema la. Vipi shangazi yako? La. Vipi dada yako? La. Vipi ndugu yako? Akasema basi vile vile na wengine hawatakubali kama vile ambavyo hukubali wewe. Fahishatan, huo ni uchafu. Tuitizame jamii yetu tuliokuwa tunayo sasa leo. Zinaa imekuwa ni biashara, zinaa imekuwa ni fashion. Lau kijana wa leo, sijui huku shamba, lakini kwetu mjini kumuona kijana shababi, wenyewe wanamuita handsome boy, halafu hana mwanamke wake wa nje, au mwanamke hana mwanamme wake wa nje, basi inakuwa ni ushamba mkubwa sana. Tena wanaweza kukaa na wenzake akachekwa, akaambiwa we mpaka leo we huwezi kutumia, hutaki kutumia simu kubwa, we hutaki kadha wa kadha. Yani imekuwa ni tashbihun baina nnas, wanashabihiana watoto wetu under 14 au under 20 kuja chini, wanashawishiana kwamba ni kila mtu lazima awe na mtu wake. Sasa baada ya kutokea hayo, kipi kilichojiri katika jamii? Kipi kilichofanyika katika jamii? Kwa sababu innahu kana fahishatan. Leo imekuwa watu tuko vorogo mvyogo, wali kwa muhogo tumechanganyisha pamoja. Sasa hatujui tujiokoe vipi, kwa sababu janga la zinaa limeshaugubika mji, janga la zinaa limeshaukabili nchi, na janga la zinaa ndani ya nafsi limeshajaa. Kila mtu akitaka kulitoa leo inashindikana. Wasaa sabila, na ni njia chafu au njia mbaya mnayoiendea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakenda na dhambi za zinaa ambazo hawajastaghfiru nazo, hawajatubu nazo, wakafa wakiwa ni wazinifu. Je, mbele ya Allah watapokelewa vipi? Wa naudhu billahi min dhalika. Waislamu, zinaa ni janga, na janga ambalo hata tukitaka kulijadili katika siku tatu au nne tukatoa athari zake hatuwezi kulimaliza. Lakini tuingie katika masala ambayo yale aliyoyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ya ma'ashara shababi man istata'a minkumul ba'atu falyatazawwaj, enyi vijana mliokuwa mshafikia umri wa kubaligh, kama kuna mmoja miongoni mwenu ana uwezo wa kuoa basi aoe. Leo imekuwa ni vigumu kuoa kwa njia tofauti tofauti. Watu leo kuoa imekuwa ni vigumu katika ardhi hii ya Zanzibar, ardhi ambayo inaitwa ni Baladul Ilmu, mji wa Waislamu ambao umekamata mishina yake ya Uislamu tangu enzi za mababu na mababu. Kwa nini leo ifikie pahala vijana kuoa waone vigumu, lakini kuzini iwe rahisi? Ni kwa sababu tumetengeneza na kutengenezewa mambo ambayo katika nafsi zetu hatuwezi kuyakiuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itakapokithiri zinaa, itakapokithiri zinaa katika mji, itakapokithiri zinaa katika ardhi, itakapokithiri zinaa katika majumba na familia, mambo matatu yatatokezea. Jambo la kwanza ambalo ndio limetukabili leo katika nchi zetu hizi za Kiafrika ni umasikini, ufukara. Zinaa itakapoongezeka katika jamii, basi kutazidishwa ufukara katika jamii. Leo tujiangalie, mtu anapokea mshahara wa mwezi shilingi 350,000, 450,000 kwa mwezi, lakini akitoka nazo benki mpaka akifika nyumbani hana hata shilingi 10. Zote kashalipa madeni na madeni bado yako pale pale, si kweli? Sasa uzinifu ndio unaosababisha ufukara, kwa sababu una mambo mengi unayoyafanya. Kwa hiyo hata kama wewe humo katika adhabu za Mwenyezi Mungu zinapokuwa zinaletwa katika jamii, hazichagui, zinaletwa kwa pamoja.
Mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kuna chungio la kuchunga ni nani, nani mchanga, nani kokoto. Lakini hapa tutachanganyishwa sote kwa pamoja. Mafuta yakiuzwa lita 3000 na leo yameadimika, yakija lita shilingi 3000, ni sote tutanunua 3000, anayeswali swala tano na asiyeswali swala tano. Ufukara ndipo unapoongezeka. Mchele kilo shilingi 2800 ni kwa sote, hakuna anayeswali swala tano wala anayeswali swala asiyeswali swala tano. Inakuwa ni adhabu ambayo imetufikia kwa pamoja. Huo ndo uzinifu, na hiyo ndiyo dhambi kubwa ambayo inatupata katika zinaa. Yurithul fuqara, tunapata ufukara ambao hatujui tunauanzia wapi. Leo familia zote zimekuwa hazishikiki kwa ufukara. Baba anashindwa kumsomesha mtoto, mtoto anashindwa kumsikiliza baba, kila kitu kimekuwa ni tafrani. Kwa sababu ya nini? Uzinifu katika ardhi yetu ya Zanzibar imekuwa ni fashion. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itakapokithiri zinaa katika jamii, itakapokithiri zinaa katika familia, atakapokithirisha mtu zinaa katika maisha yake, vifo vitaongezeka katika jamii. Vifo. Tutizameni leo maajali yalivyoongezeka. Tutazameni leo vijana wadogo wadogo ambao bado hawajafikia kwa angalau kuyafaidi maisha, wanavokata maisha yao kwa maajali yasiyokuwa na msingi. Mpaka juzi ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar iliweka semina kujadili, na wakaitwa mashehe wa sehemu mbalimbali kujadiliana ni namna gani tunaweza kuziprotect ajali. Zimeshakuwa nyingi, watu wametoa fatwa nyingi nyingi mbalimbali kwa ajili ya mambo ya kuni, lakini ja kubwa tuitizameni zinaa katika ardhi yetu ya Zanzibar imekuwa katika kiwango gani? Na kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Mtume hasemi uongo wala Mtume hatungi kwenye kichwa chake, bali kila alilolisema Mtume ni wahyi kutoka kwa Allah. Mtume anasema ikikithiri zinaa vifo vitaongezeka. Leo katika ardhi yetu tunapigiwa hesabu karibu watu 100,000 wanakufa kwa mwaka au 10,000 wanakufa kwa mwaka. Kweli katika ardhi hii ikiwa ni hali ni hiyo, au wawe watu 100 tu wafe katika ardhi hii ya watu milioni 1.5, si milioni 2, unafikira ni watu kidogo sana kwa population yetu? Ni watu wengi sana. Kwa hiyo tunatakiwa kukaa kujadiliana, kuyauliza. Na vijana wengi wanaopoteza umri wao katika maisha yetu ya Kiafrika na ya Kizanzibari ni vijana wa bodaboda. Lakini waulize nyakati zao ni zipi wanazokata umri wao, nyakati zao ni zipi wanavovunjika miguu yao, nyakati zao ni zipi ambavyo wanapoteza uhai wao. Ni nyakati za usiku. Na nyakati za usiku hizo wapi wanatoka? Huyu kamchukua kampeleka baa hii, huyu kamchukua kampeleka gesti hii, huyu kampeleka pale. Ni hivyo tu. Ndani yake wakishakukutana na mambo ya ulevi na mengineyo, ajali zinatokezea, maisha yanapotea. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema itakapokithiri zinaa katika jamii, vifo vitaongezeka. Na jambo la tatu alilosema Mtume, ikikithiri zinaa katika jamii, haya itaondoka kwenye nyuso za watu. Na Mtume anasema alhayau minal iman, haya ndiyo mfumo au ndiyo nguzo ya iman. Waman istahya min Allahi haqqa alhaya hafidha ar-ra'sa wama wa'a wa hafidha al-batna wama hawa wa dhakara al-mauta wal-bila. Hayo ndo mambo tunaambiwa. Mwenye kumstahi Mwenyezi Mungu upeo wa kumstahi, basi afanyeje? Hafidha ar-ra'sa wama wa'a, ahifadhi kichwa na yaliyokuwemo, akili yako ihifadhi, ahifadhi macho yako, hifadhi masikio yako, hifadhi vitu vya msingi vilivyokuwemo katika kichwa chako. Wa hafidha albatna wama hawa, na lihifadhi tumbo lako na yaliyokuwemo katika tumbo. Tumbo lina matamanio, tumbo lina njaa, tumbo linatamani kula chakula kizuri, na tumbo limehifadhi kitu kinachoitwa farji. Kwa hiyo farji ikiwa iko kwenye utupu, tunaambiwa hafidha albatna wama hawa, hifadhi tumbo lako na kilichokuwemo katika tumbo. Leo watu wengi wamekosa haya, wanaranda utupu katika jamii. Imekuwa ni fashion kuranda uchi. Tumeletewa watu hatujui hata wanatoka wapi, wanatuharibia Zanzibar yetu. Leo watu wanatembea fawahisha mchana wa Ramadhani, mchana wa Zanzibar hii, mchana si usiku, katika mji wa Zanzibar, wakiwa wamehifadhi maziwa yao Tu kwa macho yangu mawili nawaona mchana, na hakuna mmoja anayethubutu kuambia nyie komeni. Kwa nini? Ndani ya ardhi hii, ndani ya mji huu, ndani ya nchi ambayo tunaambiwa 99% ni Waislamu, kwa nini waje watu watufanyie haya katika ardhi hii, halafu bado sisi tumenyamaza kimya tukiwatizama? Tunategemea radhi za Mwenyezi Mungu, tunategemea kupata afwa, tunategemea kupata neema kwa njia gani? Hakuna neema itakayopatikana kwa staili hii. Na ukiangalia kama tulivyozungumza katika hotuba zangu zilizopita, haya hayafanywi kwa bahati mbaya, wala haya hayafanywi kwa kukosewa, bali haya yanafanywa kwa malengo maalum ya kuudidimiza Uislamu katika ardhi ya Zanzibar. Mukitaka ni hivyo, musitake ni hivyo, kwa sababu katika population tuliyokuwa tunayo, tukiamua kuzuia haya, uwezo huo tunao na nia tunayo, lakini kilichokuwepo ni kwamba kuna gadi inazuia kuweza kufanya haya. Watu tukiwagusa, tuna jambo tunaambiwa Wazanzibari ni wabaguzi, na mtu akishaambiwa mbaguzi basi kesha si kiongozi si raia. Akishaambiwa mbaguzi tu basi yeye ananyamaza kimya, analiacha litote. Shekhe, mimi na wewe tumejua kuvaa kanzu, lakini mtoto wangu na mtoto wako hatajua kuvaa kanzu, kwa sababu lengo lao wanataka wavae suruali chini ya makalio. Usipoanza leo kuweza kudhibiti hilo, wao wanafanya hivyo kusudi kuweza kuyafanikisha hayo. Ardhi hii ya Zanzibar imekithiri madanguro, imekithiri makanisa, imekithiri mabaa. Why not? Kwa nini yafikie hayo? Lengo ni kutafika pahala hata Ramadhani kumwambia mtu usile mbele za watu utashindwa kumwambia. Hilo ndo lengo, hiyo ndo hoja, na huo ndio ukweli, hata wakiukataa. Lengo itakuja kufika Ramadhani, mtu anakula mbele yako, utashindwa kumwambia usile nje, nenda kale ndani, utashindwa kwa sababu yeye atakuwa yuko juu zaidi kuliko wewe mwenye ardhi yako. Na ndivyo wanavyofanya. Nenda kaangalie baa zote zilizokuwepo, nenda kachukue certificate and memorandum of association, kaangalie mna jina la Zuberi, kaangalie mna jina la Muhammad, kaangalie mna jina la Said, bali utakutia jina la Robert na mengineyo. Mainland ndio anakotokea, sio hapa. Sasa ikiwa watu wanakuja kusudi kwa njia ya biashara, biashara yenyewe ndio hiyo, basi sisi wenyewe hatuna huruma na watoto wetu, sisi wenyewe hatuna huruma na nafsi zetu. Je, sisi wenyewe hatuna huruma na ardhi yetu? Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotutaka tuilinde ardhi, tuwalinde familia yetu na tuwalinde watoto wetu. Hasha wakalla, bali tunataka kuyafanya mambo haya ni ya watu maalum. Mashehe ndio wapige kelele, wakimaliza basi yamekwisha. Kwa hiyo itakapokithiri zinaa, haya zitaondoka. Istahayu min Allahi haqqal haya, mstahini Mwenyezi Mungu upeo wa kumcha Mwenyezi Mungu. Oneni haya kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo yanayofanyika. Mkiwa hamkufumbua midomo yenu kwa kuogopa kutokuifumbua, iko siku itafumbuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtaulizwa mlichukua hatua gani juu ya yale yaliyokuwa yakifanyika katika ardhi zenu. Nani atajibu? Ikiwa kila mtu anaogopa kusema, nani atajibu? Siku hiyo hutaogopa na utalazimishwa useme. Na kama ulikuwa hutaki kusema, utasema. Na kama ulikuwa ni qudwa lishababi almuslimina, utajibu. Chukua nafasi yako hii leo, kwa sababu leo ndio Allah amekupa nguvu ya kuzungumza juu ya kukomesha zinaa katika ardhi hii. Zinaa imekithiri Waislamu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, Kamisheni ya Utalii Zanzibar imetoa tangazo maalum kuweza kuwashabihisha watu kwamba atakayeonekana amevaa nusu uchi katika ardhi ya Zanzibar atachukuliwa hatua za kisheria. Sasa serikali ni nani? Serikali ni mimi na wewe. Sisi ndio serikali. Ikiwa serikali imetangaza, wanaotakikana kulifuatilia hilo na kulifanyia kazi ni mimi na wewe, kwa sababu serikali iko huko, siku mtaani tuko sisi. Tukiwaona hawa na kuwachekelea, hawa hawafanyi kwa bahati mbaya, narudia kusema hawa wanafanya kusudi. Walipokuwa wakija zamani katika kuonjua nchi yetu kwamba tuko vizuri, walikuwa ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanajitanda, wanajistiri, na waliokuwa hawawezi wanapanda boti wanaondoka. Leo ndo wanakuja kusudi, hata kama hawawezi ndo wanaranda uchi kusudi. Ina maana kama sheria hii au amri hii imetolewa kwenye serikali, mimi na wewe ndo tunatakiwa tuifanyie kazi ili tuweze kuinusuru zinaa katika ardhi yetu ya Zanzibar, na Mwenyezi Mungu atusaidie juu ya hilo. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala Alipoikataza zinaa katika njia ya pili, innahu kana fahishatan wasaa sabila, maana yake ni kwamba zinaa itakapokithiri katika dunia, watoto wa nje ya ndoa wataongezeka, na wakishakuongezeka watoto hawa, hata tunapotaka kuja kuyapanga mambo ya msingi katika jamii zetu tunashindwa. Leo utaona ajabu shekhe anapokuja kutoa hutuba ya harusi, basi usishangae akamuuliza walii, huyu unayozeshwa hapa ni mwanao? Atajibu mwanao wa halali. Kwa nini amuulize hilo neno? Kwa sababu watoto wa zinaa wameshaongezeka. Zinaa imeshaongezeka mpaka kufika pahala mashehe wanaona tabu au wanaona shida kuozesha bila ya kuuliza hili suala, lakini inabidi tuulize kwa sababu wengine wanaficha, halafu dhama ile au dhima ile wanabebeshwa wengine bila sababu ya kujua. Kwa hiyo shekhe atakuuliza, huyu ni mtoto wako? Fahuwa naam, wa halali. Sasa hapo ndo penye jawabu. Kama mtu kataka kulivavanya vavanya, utamkuta sasa anahangaika pale kama kupe anataka kuingia kwenye ngozi ya ng'ombe. Kwa sababu ya nini? Tayari keshaliharibu. Lakini waliokuwa washajua makosa yao wanaanza kuyarekebisha mapema, wanamfuata mzee Abdalla. Bana mzee Abdalla, nataka kuozesha mwanao bwana, nipe ruhusa. Tena mzee Abdalla anatoa ruhusa. Basi mambo yanafanyika kwa idhini ya mzee Abdalla. Lakini wale ambao walikuwa hawataki kujionesha kama mtoto huyu ni wa mzee Abdalla, utakutia wanahangaika hangaika, basi tuyatengeneze shekhe. Shekhe, kuyatengeneza duniani ni rahisi, lakini mbele ya Mungu vipi? Ni shida. Sasa tunapofika pahala ndoa zetu sasa zinaharibika, ndoa hazina muamana. Imefika pahala baada ya kulinda ile ndoa, tunafika pahala tunaozeshana mtoto wa halali na mtoto wa haramu wanaunganishwa, kwa sababu tu iko ruksa ya mzee Abdalla huko. Kwa nini tufikie hapo? Je, kizazi kitakachokuja baada ya ndoa hii ni kipi? Ikiwa jambo hili na kosa hili lishafanyika, ikiwa kosa hili lishatendeka, tunaunganisha damu safi na damu chafu ili tuje tupate damu gani baadaye? Mseto. Sasa tukipata mseto tunakuja kupiga kelele, vijana wa siku hizi, sisi wazee wa siku hizi ndio tuliotengeneza haya. Hawa wazee wa siku hizi walivyokaa kitako wakayajadili haya, ndio waliosababisha kupatikana hawa watoto wa siku hizi. Sasa tunalaumu nini? Tunaipigia kelele serikali watoto watukutu kwa lipi? Wakati mwanzo tushatengeneza sisi wenyewe maisha. Leo nakuta vijana wa Kizanzibari wana mapanga mfukoni au mgongoni, wanawatafuta watu wa usalama wapore simu na mambo mengine. Hawa watoto tukiwatafuta katika chaneli zao, huwezi kukutia kwamba hawa watoto wazazi wao walikuwa salama, bali mmoja kati ya hao walikuwa ni wakupita njiani. Mwenyezi Mungu atujalie vizazi vilivyokuwa vyema. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innahu kana fahishatan wa saa sabila, Mtume akasema azzinau yurithul fuqarau, zinaa inarithisha ufakiri. Ufakiri ambao upo katika zinaa ni ule ambao wa kuweza kuyatoa nuru ya Allah katika mwili wako. Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwambia Adamu, skun anta wa zawjuka aljannata wala taqraba hadhihi shajara, alipolila lile tunda kuna nuru ilitoka katika miili yao ikaonesha yale ambayo yasiyofaa kuonekana. Hao ni Adam na Hawa. Mimi na wewe sasa tunapoingia katika zinaa, Allah subhanahu wa ta'ala alipotuumba katuumba na vitu vinavyoitwa nyota za maisha yako. Kila mwanadamu anacho hicho kitu, na ndio maana ukawakutia wazee wataalamu, wale wazee wetu wa zamani wanapotaka kumuozesha mtoto wao na mtoto mwingine, kwanza wanaenda kusema hebu niangalie nyota ya huyu mwanamume anayotaka kumuoa mwanangu, zinafanana? Si kweli? Kwa sababu wanataka kujua mizani ya maisha yao ya baadaye inayotaka kufanyika. Mashehe wengine watasema hili ni haramu, lakini hii si ramli. Nyota zipo katika maisha ya mwanadamu, na ndiyo mafumo ambao umewekwa hata wazee wetu hao wa zamani walivyokuwa wao wakiendesha maisha yao, walikuwa wakiendesha kwa nyota, saa na mambo mengine yalikuwa hayajaja bado. Kwa hiyo mwanadamu ana nyota yake ya maisha aliyompa Mola wake, lakini ni siri yake, ni siri yake, manake ni password ya maisha yake. Ina maana password hii hutakiwi kuijua wala hatakiwi kuitumia mtu mwingine. Ndio maana ukasikia kuna watu wengi sema, unamwona yule jamaa maisha yake yanakwenda vizuri bwana, yule anatumia nyota fulani bwana, yule alikuwa mfanyakazi wake zamani.
Anaichukua nyota yako anaitumia yeye, wewe unabaki maskini, yeye anakuwa tajiri. Haya ndiyo mambo yaliyopo. Sasa mwanadamu alipoambiwa innahu kana fahishatan wasaa sabila, bimaana kuna mambo yanafanyika kwa wanadamu katika zinaa. Utakapoifanya zinaa, kama ulikuwa una nyota nzuri ya maisha, kama ulikuwa una nyota nzuri ya utajiri, kama ulikuwa una nyota nzuri ya uongozi, halafu hujui, ukifanya zinaa nyota hiyo automatically inachafuka. Automatically. Na waangalie wafanyabiashara wengi wa ardhi hii, ndugu zetu ambao walitokea katika maisha ya udogo wao, walikuwa wamepambana wakasimama vizuri, lakini walipofika katika maisha ya kuona kwamba sasa washakuwa matajiri, washajemedari, wakaanza kutafuta wanawake wa nje, mmoja, wawili, watatu, wakawa wanaishi nao. Waliendelea na biashara? Na hawawezi kuendelea na biashara kwa sababu azinau yurithul fuqarau, zinaa inarithisha ufakiri, na hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe utakapokuwa unalifanya neno tendo lile, tambua kuna nuru ya maisha yako aliyoyaeka Mungu katika mwili wako, unaliondoa hilo. Ndio wala takraba hadhihi shajarata fatakuna minadh-dhalimina, mtajidhulumu wenyewe. Na huku tunaambiwa innahu kana fahishatan wasaa sabila, hiyo njia mnayoiendea ni njia mbaya, kwa sababu mtajiingiza kwenye matatizo ambayo hamtarajii kukufikieni. Kwa hiyo unapokuwa una nyota, miongoni mwa nyota nne kuu zilizokuwemo, nyota mbili au tatu ndio nyota za utajiri. Kuna nyota ya ng'ombe, kuna nyota ya mbuzi, wanasema nyota ya punda, na kuna nyota ya nge, na kuna nyota ya mshale. Hizo nyota nne watu wengi wanazo. Watu wengi wa Zanzibar wenye majina kuanzia M, Z, B, N na wengineo. Hiyo elimu nyingine siwezi kuitoa hapa. Elimu hiyo ukishakuipata utajijua wewe una nyota gani. Nyota yako ukishakuifahamu ilinde, na kuilinda kwake achana na masuala ya kumuasi Mwenyezi Mungu. Ukishayafanya hayo, rudi katika suala la msingi. Kuna watu wako na elimu hiyo ambao wewe huwajui. Bimaana nakupa mfano, ikiwa mwanamke ni mtaalamu wa masuala hayo, au keshawahi kuipata elimu hiyo, au yeye amekuja kwako kwa dhamira. Tufahamu tulipoambiwa tuoe, tumeambiwa tusioe tu, tumeambiwa tuoe kwa dhamira maalum. Mtume sallallahu alayhi wasallama ameoa wake wangapi? 11, si ndio? Na Maria al-Qibti sio mkewe, lakini nani? Suria wake, si ndio? Amemzalia Sayyidina Ibrahim, au sio? Lakini kwani mtume ndo alikuwa ndo mwili unamchemka sana mpaka kuoa wake 11? Bali mtume kila mke aliyemuoa kamuoa kwa mafunzo kutufundisha sisi umma wake. Sio kama ndo mtume alikuwa na hamu kiasi chote hicho, bali mtume yeye alitaka kutufundisha sisi. Na ndio maana ukaangalia katika riwaya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizompa mtume wake, wake 10 aliooa mtume wote ni wajane, mke mmoja tu ndo mwari, Bibi Aisha, si ndio? Kwa hiyo wewe unapoangalia katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni sunna ya kuoa, zingatia mambo ya msingi, sio unaoa tu. Wengi wao waliokuwa wakifuata sunna za Mtume, tuliambiwa mtu unapokuwa una maisha magumu ndio ufanyaje? Uongeze mke, si ndio? Maisha ya leo unapokuwa na maisha magumu ndio uongeze mke, au kuwa na maisha mazuri. Hasa unapokuwa una maisha mazuri ukaongeza mke, baada ya miaka mitatu unafanyaje? Naam? Ushawahi kumuona mtu mwenye wake watatu alafu bado yuko vizuri vile vile? Sallu ala nabii. Ni kwa sababu tumebadilisha malengo, tumeikumbatia sunna kama ni kificho cha mambo yetu, lakini ukweli sio ule aliouzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unawezekana bwana unaambia, shekhe vipi bwana, we mpaka leo una mke mmoja bwana kama mama yako. Mtume kakaa na wake mke mmoja miaka 25, Bibi Khadija. Au kuna riwaya kwamba Bibi Khadija kakaa ukewenza? Hakuna riwaya hiyo, si ndio? Bibi Khadija kakaa miaka 25 na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kumuongezea mke. Lau asingekufa Bi Khadija, je, Mtume alikuwa na hesabu ya kuoa? Lakini haya yote wa mayantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo Mtume alipowaambia masahaba, mkiona mna maisha magumu ongezeni wake. Na sisi tuliambiwa tukiona tuna maisha magumu tufanye nini? Tuongeze wake. Lakini kweli mtu maskini leo anaongeza mke?
Subutu. Lakini tajiri ndio atakayeenda kuongeza mke. Cha kushangaza, baada ya kuongeza mke tajiri huyu baada ya miaka mitatu, kama alikuwa anatembelea gari, usije ukashangaa kwamba anapanda daladala. Kwa nini? Kwa sababu sio kila mwanamke aliyokuja kwenye maisha yako ana nia safi na wewe. Sio kila mke. Na Mwenyezi Mungu atujalie tupate wake wema, tupate wake ambao wanatujali na kutuhifadhia mali zetu. Lakini kuna wengine wanakuja kwa ajili ya kutaka fahari. Sasa ile kutaka fahari, kuna mambo wanayatengeneza kwenye nyota yako wewe. Cha msingi akifanye kwamba yeye awe na kauli ya juu, yeye wewe uwe na kauli ya chini. Mwisho wa dakika ukiambiwa leo kuna kijora cha 300,000, ina maana wewe utoe, usijiulize swala. Lakini kama ungalikuwa uko makini, basi usingetoa, kwa sababu unajua kama biashara yangu niliyokuwa nayo kwa kununua kijora leo cha 300,000, manake nimetumia faida yote ya mwezi mzima. Lakini kutokana kwamba ushatengenezwa kwenye akili, si wewe, basi jua kwamba wewe utafanya tu hilo. Hasa hawa watu wanakuwa wanazitafuta nyota, na hizi nyota ndizo zinazotumiwa katika kukuumiza wewe Muislamu, katika kukuumiza wewe mwanamme. Wanaume wengi tunakurupuka na haya mambo ambayo tuliambiwa, aliyosema Sheikh Suleiman, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisaa. Kweli tushaambiwa hivyo, lakini akili ziko wapi? Zinatoka kwenye kichwa cha juu kinakuja, kwa sababu tumeambiwa zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisaa. Kwa hiyo tumepewa privilege chance ya kwamba sisi tupende wanawake, lakini kila mwanamke, wanawake wengine sio wa kuoa. Kuna mwanamke anakuwa ni mwanamke wakati wa ujana jike, na kuna mwanamke anakuwa mwanamme wakati wa ujana dume. Hasa sio kila mwanamke ni mwanamke na sio kila mwanamme ni mwanamme. Kwa hiyo wewe ulipoambiwa fankihu ma taba lakum minan nisai, kuna mambo unatakiwa kuyaangalia na ni nani wa kumwangalia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tuoe wanawake katika sifa ngapi? Sifa nne: uzuri wake, mali yake, nasabu yake na dini yake. Lakini kilicho bora zaidi ni nini? Ni dini. Kwa hiyo mwanamke mwenye dini ndiyo mwanamke hasa wa kuoa, sio mwanamke mwenye sura nzuri, sio mwanamke kwao tajiri au mwanamke mwenye nasabu nzuri. Kwanza haswa wa kuoa ni mwanamke mwenye dini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwaangalia wake zake wote aliowaoa, itizame zile sifa zilizokuwa zimetajwa katika wanawake 11, kila mmoja alikuwa na sifa yake maalumu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tuangalie vipi sisi tunaishi katika maisha haya. Wengi wa wanaume tunajifichia zinaa ndani ya ndoa. Tunafahamu hilo Waislamu? Wengi wa wanaume haswa wa mjini wanajifichia zinaa yao ndani ya ndoa. Mwanamume kuoa haoni shida, wala kuacha haoni shida. Yaani yeye kuacha ni kitu cha kawaida tu, wala hajadili. Na kuoa kwake yeye faster tu, hata watu wawili wataoa. Yaani yeye kisha kumuona mwanamke tu, yule nimempenda, basi anatoa mahari, anaoa. Baada ya miezi yake miwili mitatu, mwaka, ameacha. Hapa tupatizameni vizuri. Na ndivyo vitu ambavyo vinatuharibia maisha yetu, na tunatuharibia nchi zetu, inatuharibia takwa zetu, na zinatuharibia maendeleo ya watoto wetu. Leo mtoto anaweza kufika pahala anabishana na baba yake, kwa sababu baba huyu tayari ana sifa zake nje, mtoto keshazisikia. Ah, baba yake wewe kiwembe bwana, yeye keshasikia. Na vijana wa sasa hivi akisha kumwambia baba yako kiwembe, si kama ataridhika kwamba na kiwembe, atauliza kiwembe ndo nini? Au si kweli? Watoto wa leo hao wanapenda kuuliza neno kwa nini au ndo nini. Kwa hiyo atapozisikia sifa mbaya za mzazi wake wa kike au wa kiume, atauliza. Akiuliza akipewa maana, ina maana yeye katika akili yake kishasema, ah, kumbe baba yenyewe mchepuko bwana. Sasa akishakuwa hivyo tu, unapokuja kumwambia mwanangu la taqrabu zina, unafikiri atakuelewa? Hakuelewi. Waislamu, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna mambo yanafanyika na yalishafanyika na yanataka kufanyika. Mambo haya ndiyo ambayo yanatuzuia kuweza kupata fadhila za Mwenyezi Mungu na kupata msamaha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema raghima anfu mri'im, ameangukia pua yule ambaye itakuja Ramadhani akiwa hadhiri, imemfikia katika siku 30 au siku zozote, Ramadhani ikaondoka asipate msamaha. Na ndio maana unatukutia sisi tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kwa hiyo sisi tunatakikana tupate msamaha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na msamaha tutaupataje? Msamaha tutaufikiaje? Al-Imamu Al-Hasan anasema katika riwaya zake, tashabbahu halawata bi thalathati al-ashya, anasema itafuteni furaha katika mambo matatu tu. Ile raha ya maisha, raha ya dini, raha ya ibada ipo kwenye mambo matatu. Jambo la kwanza tuliambiwa tulitafute ambalo limo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, itafuteni furaha fil Qur'an. Utakapomkutia mtu ameikosa furaha kwenye Qur'an, huo ni msiba. Imamu atakaposimama mbele katika salatu tarawih akaanza kuzisoma sura, basi ukimkuta mtu ukimwambia hii jamaa hamalizi, ndio anajiona sifa na sauti nzuri, huyo shekhe mlango wake wa raha umefungwa. Mwenyezi Mungu atujalie sote tufunguliwe milango yetu ya raha. Ukimkutia mtu anasoma Qur'ani au amesimama inaswalisha swala, akawa yeye inamuudhi Qur'ani, muda anasema ni mrefu wa kusoma Qur'ani, jambua kwamba mtu huyo mlango wake wa raha ndani ya moyo wake umefungwa. Na jambo la pili ambalo linatakiwa kulitafuta raha katika Uislamu, itafuteni raha fi sala. Al-Imamu Al-Hasan anasema itafuteni kwenye swala, pia imo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, salatu tarawih. Ile ni swala ya raha, lakini raha yenyewe pia inatakikana kutengenezwa, sio raha tu. Katika misikiti yetu huko tunakotoka sisi wengine, tunawatafuta wasomaji wa Qur'ani waliokuwa wazuri. Hata Imamu Suleimani huyu na sauti yake unaiona, sisi msikitini kwetu tunaiona sauti yake mbaya, yupo tunamwambia. Lakini tumewatafuta vijana wazuri ambao wakisoma Qur'ani, wewe uliokuweko nyuma hutamani kumalizika swala ile. Hiyo ndo raha ya swala, na hiyo ndiyo raha ya Qur'an, ikisomwa kwa madaha, ikisomwa kwa tajwidi, ikapelekwa hukukiha, mada zake na nutuku zake zikasomwa kwa uzuri na mwenye sauti nzuri. Atakayekuwa katika swala akasema amechoka, huyo mlango wake umefungwa. Lakini jambo la tatu tumeambiwa itafuteni raha halawata al-imani, itafuteni katika nini? Adhikri, kwenye utajo, utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tasbihi hizi, tahlili hizi, salatu ala nabi ndiyo zenye raha. Ndio maana wale mabwana waliopita kabla yetu walivyoona wameambiwa kwamba yatafute mambo hayo katika jambo hilo, wakaweka tawasuli maalum, wakaitia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afwa. Hizi zimeunganishwa kwenye tajwidi au kwenye shairi maalum ili watu waone raha, waone raghba ya kuweza kuyatamka maneno haya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kuna watu watakwambia haikuteremshwa hiyo, Mtume hakufanya, Mtume alienda disco, mbona hupigi kelele? Mtume alitumia simu, mbona hupigi kelele? Mtume kapanda gari, mbona hupigi kelele? Unakuja kusema jambo la kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, unanyanyua sauti yako na kipofu chako kuambia Waislamu wenzako kwamba Mtume hakufanya hilo. Je, sasa tuingie misikitini na nyimbo? Ikiwa hili halifai kuzungumzwa na wewe unanyanyua sauti yako kuambia watu halifai kuzungumzwa, tuingie msikitini kimya kimya kama mabubu? Tuswali tarawehe kwa njia ipi ambayo vijana wataraghibika? Hawa wazee waliotumia njia hizi si kama walikuwa wao hawajui mengi yaliyokuwa unayajua wewe leo, bali wao walitafuta njia ya kuwafanya watu waje kuswali tarawehe. Walitafuta njia ambazo hazitokuwa zinaiharibu swala wala ibada, lakini watu watapenda kuja kuswali tarawehe baada ya kuzisikiliza zile tawassul. Leo misikitini mwetu tunazisoma zile.
Je, misikiti yetu inajaa? Lakini kumbukeni zamani visikiti vidogo, lakini kulikuwa kuna wazee wanazisoma zile. Hatukuwa hatuna swali mpaka nje. Kuna mambo Waislamu tunatengenezewa katika maisha, tunatengenezewa katika miji yetu, tuone kama ni mambo ambayo ni rajiiyul mutaakhir, lakini ni mambo ambayo yalikuwa yana faida, yana faida kubwa, yana mwelekeo mzuri wa kuwaraghibisha vijana kuingia katika akhlaq, kuingia katika taa, kuingia kwenye takwa. Lakini leo kila kitu tunapokifanya ni bid'a, ni bid'a, ni bid'a. Mwisho wa dakika vijana tumewakosa kwenye misikiti. Vijana unawakuta wako nje wanabeti katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Vijana wako nje wanacheza, wana WhatsApp, wanasapuka katika masimu yao. Ni hivyo kwa sababu gani? Wanasema hata tukienda tukaswali kule hatuoni raha yoyote. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo Waislamu tulichukueni. Zinaa ni mlango ambao upana wake kuuzungumza ni mkubwa, lakini uchache wa kuzungumza ni kufahamiana kwamba zinaa inaiharibu jamii. Ibada zetu nyingi zinafeli kwa sababu ya zinaa. Na tutakapoingia katika masala ya milango ya ibada, kama lau ingalikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea uwazi wa ibada zetu, akatuwekea uwazi wa matendo yetu yakawa yanaonekana, hakuna aliyekuwa salama. Mwenyezi Mungu atujalie nuru ya dunia na akhera, na atujalie kwa ni ithbati ya kuweza kuingia katika ibada kwa kuifanya ikiwa iko vizuri. Ardhi yetu ya Zanzibar imeshaingia pahala pabaya Waislamu, na ubaya wenyewe ulioingia umeingia ubaya wa masuala ya maasi. Katika maasi haya makubwa ni mambo mawili kwa matatu. Jambo la kwanza ni uzinifu. Jambo la pili ni utapeli. Jambo la tatu ni ulevi. Sasa hivi kuwakuta vijana wako vizuri, wanaswali swala tano, hawana kasoro hizi tatu, si aghlab. Kwa nini? Kwa sababu amezungumza Sheikh Suleiman hapa, watu tunahadaika na kile kidogo kinacholetwa na watoto wetu majumbani mwetu, hatuulizi kimepatikana wapi. Watoto wa kike leo ni wazinifu hatari ya Mungu. Watoto wa kiume leo ni wazinifu kuliko wazee watu wazima. Zinaa imekuwa ni fashion ambayo hata kumtafuta mtoto aliyekuwa salama kwenye jamii hayupo. Na ubaya zaidi ule alipokwenda sasa hivi watu wameingia katika zinaa ambayo imekuwa ni haramu mutlaq, ile ya kuendeana watu wazima kwa watu wazima kwa watoto kwa wake zao. Leo imekuwa ni kitonga. Leo imekuwa ni fashion. Mtu ana khiari, maana yake anaona mumewe hamtoshelezi katika maisha ya kidunia, katika maisha ya kipato, basi anamtafuta mtu mwingine wa upande wa pili ili ajikidhie kupata mambo yake mengine. Hayo yamejaa. Hayo yamejaa. Ikiwa watu, kuna mmoja aliniambia, Sheikh bana, nyie mnakataza sana haya mashangazi haya. Mnajua mashangazi ni nini? Ni wale wanawake wenye umri mkubwa, anampenda mwanamume mwenye umri mdogo. Basi yeye aliniambia hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na lishangazi. Ha? Ani kweli Bibi Khadija alikuwa na miaka 40, Mtume ana miaka 25, si ndio? Sawa kama ni hivyo, lakini Mtume alizini? Swala ni hilo tu. Mtume kweli alikuwa ni mdogo, Bibi Khadija alikuwa ni mkubwa. Kama lishangazi maana yake ni hiyo, tuko pamoja. Lakini je, Mtume alizini na lishangazi hilo? Au Mtume aliingia kwenye ndoa ya halali na kupendwa na Bibi Khadija, wakaishi katika maisha na Bibi Khadija, ndiyo alosababisha kuweza kunyanyuka dini ya Uislamu. Sasa wewe lishangazi lako unalozini nalo umenyanyua nini? Angalau hata nzi kanyanyuka, au ndo umezidi kudidimia maisha yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hawa watu leo, vijana wa leo ndo wako hivyo, na hawa ndugu zetu au mama zetu au dada zetu ndo wanaishi hivyo. Ina maana sasa hivi pale tulipoambiwa innahu kana fahishatan wa saa sabila, ni mambo yamevurugika, humjui nani wa kumkanya na nani wa kukanywa, kwamba kila mmoja sasa ameharibika. Na itakapofikia katika hali hii ambayo ndio ishafikia, unafikiria tutapata neema gani katika ardhi yetu ya Zanzibar? Mwenyezi Mungu atujalie salama, atujalie kheri, Nadhani kwa upeo wa kuzungumza kwa wakati niliopewa umekaribia. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwapishe na mashehe wengine, maana tumeambiwa kuna mashehe zaidi ya watatu ambao wamekuja na wao wote wanataka kutabaruki katika hali hii, kila mmoja apate kuondoka na kapu yake ya thawabu. Na Mwenyezi Mungu atujalie sote tuliokuwa hapa tumiminiwe thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale tulipokosea ni wachache wa ilmu, na pale tulipopatia mtuombee dua ili tuweze kuongeza njia zetu katika ilmu, ili tuweze kufanikisha na kuufikisha ujumbe kwa Waislamu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa salama alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Basi huyu ndio Sheikh Muhammad Ayub. Nafikiri tumestafidi vizuri, tumepata faida vizuri, lakini nasisitiza tena, tusije tukaondoka hapa tukaenda tukamsifu huko mitaani, tumsifu hapa. Maana kwenda kule kumsifu mitaani ni kwamba tutakuwa hatukuondoka na alichokisema, tumeondoka na yeye. Au ni shehe anaongea. Umeguswa na nini katika aliyoyaongea? Yaani siku moja nilikuwa namwambia jamaa mmoja katika kujadili mambo kama haya, nikamwambia hii dunia siku hizi ya watoto. Zamani dunia ilikuwa ya watu wazima, siku hizi dunia ya watoto. Kwa sababu zamani ilikuwa unapewa mke kwenu, wazee wako wanakupa mke, sio kama kwamba wanakupa mke kwa sababu ushakuona kidume, wanaogopa usije kwenda kutia mimba mtoto wa watu wakapata fedheha wao. Halafu na huko mliko kwenda posha, wanakubaliwa wazee wako walikwenda kukuposhea kwa sababu na wao wanaogopa vile vile wasije kukataa wewe mwana wao kajatiwa mimba na jitu jengine wakapata fedheha wao. Hicho ndio maana watu wakawa wanaozeshana, sio kwamba ndo dini, walikuwa wanaogopa ile aibu. Na ukizingatia sana watu walikuwa wanaozana ndugu, shangazi kwa mjomba, baba mdogo kwa mkuu, wanastiriana familia isije ikatokea nini aibu. Sasa hivi ile swala hakuna, anatoka huko mtoto wako mwali na mchumba wake ndani ya kile kipima joto, anatoka naye darajani huko, anatoka naye chuoni huko, akija anamwangushia mama yake. Pwa, mama nakwambia kesho watakuja wageni, lakini umwambie baba, ehe, wasijerudishwa. Maana yeye keshapima vigezo vyote kwamba huyu ana perform vizuri kwa mume wangu. Sasa anavuta bangi, analewa, mwizi, haelewi. Na baba mtu husubutu kiliatia unatia mbwembwe mbwembwe, sijui hana suruali refu alovaa nini, ile kanzu linabururika we. Unapotunishiwa kifua ukwambia sikiliza, mimi ulinikuta vipi? Mimi ulinioa wapi? Basi ukikumbuka naye ulimpata vipi mama yake? Haya, kama ndo mshamua hivyo. Si una historia mama yake mwenyewe ulimpata wapi? Kwa hiyo ukikumbuka mama yake ulivyompata, na we kimya. Unaiachia ngondo iende ilivyo. Wakati huo wazee wanajua tena hivyo umepewa huyo mke, hiyo wakati huo unapewa mke halafu unakaa kwenu, maana umepewa mke na unakaa kwenu, na baba yako ndo anatafuta kijio. Baba yako anakwenda kuweka oda ya kanga kwa balozi mbili za mkewe na za mkwewe, yani ya mama yako na ya mkeo. Anaweka baba yako oda kwa balozi kanga mbili. Yani wewe unakatiwa nguo, mkeo anakatiwa nguo, unalishwa wewe na mkeo na unakaa kwenu. Sasa hivi wazee ndo wamekaa wanangoja watoto wao. Sasa hivi watoto ndo dunia yao, si watoto wa kike, si watoto wa kiume. Ndani ya nyumba kama mna harusi ya mwanao wa kike na ana ndugu yake au dada yake, huyo mwari huyo alikuwa hajaolewa ndo anapanga harusi ya dada yake. Hii ndo atokodi holi, hii ndo atofanya wapambaji sijui wako wapi, yeye ndo yeye ndo yeye.
Maduka ya zina na kwetu Makunduchi pia maduka ya wako.
Basi haya. Tuko pamoja? Shehe anasema mpaka kwao Makunduchi maduka ya, yani siku hizi ile pombe zinauzwa kama vile, sikuna vile vibanda vya vocha vile. Basi vile shehe, mle mna unga, mle mna bangi, mle mna shisha, mna mambo yote mle. Na vibanda vimejengwa mchochoroni chochoroni vya bati vile watu wameandika kwa manamba makubwa Max by ya. Lakini mle kila kitu ya. Sasa leo mtoto wako wa kiume anakwenda kuchakarika huko, anakuja. Juzi moja nilikuta hiyo kesi, jamaa kaenda, jamaa ana mkewe alafu anakaa ukweni. Huyu jamaa ana mkewe alafu anakaa wapi? Kwao mtoto wa kike.
Basi jamaa anajitahidi kuchakarika, lakini mara kapeleka mjogoo, mara kaangusha mkungu wa ndizi, mara lakini vitu vyenyewe ndo mwizi bana huyo jamaa. Halafu baba mtu sasa anaogopa kumhamisha mwanawe mle ndani. Si umefahamu eh? Yaani huyu baba mtu anaogopa kumhamisha nani? Mwanawe kwa sababu ya tabia za mkwewe, kwa hiyo anashikichia tu. Umefahamu eh? Kwa hiyo ukija mbata mzee nafikiri anakula huko astaghfirullah. Mwana anajua hili la kuiba, mada ni humu humu. Lakini sasa akijitia kununa, mama mtu anaweza akamwambia kwani hivyo vyote vya halali? Sikujitia tu hashua. Unaupiga mbata mzee wa wizi taratibu wewe. Kuna jamaa mmoja kaingia kwenye Ukristo hapa hapa Unguja. Baba yake akavimba shingo kama nyoka alokula chura. Mimi kama sikukuzaa. Lakini jamaa ana mshahara mrefu. Alafu bwa mkubwa ana mambo sasa hivi. Kwa hiyo akawa anasikia tu mwanao kaingia kaingia kaingia. Mwanangu nasikia, mwanangu nasikia. Baba wewe utasikia mangapi? Wewe kila unalosikia unaniona kweli tu. Ushasikia mangapi? Sio ushasikia mangapi kwako wewe? Mbona hatukwambii? Ah, sometime noma bwana. Basi bwana. Kimya mzee. Lakini mpaka ikaja ikafika pahala akaoa na mwanamke wa Kikristo. Ah, hii mwanangu hunielezi kitu. Lakini sasa jamaa si ndio wana mambo mwisho wa mwezi. Waambie waje wachukue hapa. Kimetiwa ndani kipolo. Tarehe 15 shingapi nguru huyo? 86,000 katikati. Faza yupo mudi hapo. Mwambie aje achukue hapa. Sasa mzee alipojifanya yeye ndo anataka pepo, akamkomaria kijana akamwambia, msikiliza mwanangu, kama mimi ndo nilokuzaa na kama ndo umeingia huko kuanzia leo mimi si mwana. Akamwambia poa, haina shida. Kwani mababa wako wangapi huko nje huko? Wangapi walikuwa wana mababa na wanaishi? Potelea mbali. Sasa na jamaa naye akakata network ya kipolo, kakata network ya kitoweo, kakata asubutu. Miezi mitatu jamaa ndio alikwenda, sikiliza mwanangu, kama ndo kushachagua huko. Kipolo kikaendelea kuja na mambo yanakwenda. Sasa shida tumeziendekeza shida. Ukosa na Sheikh Mselem siku moja akasema watu wamenunua vinywa kimya, yani wamenunua kimya. Sasa tumefadhiliwa na watoto mpaka tumefika pahala hatuwezi kuwakataza chochote. Ndio mtoto mwari anakuja na jamaa na zile sketi zao mgongoni. Ndio huyu ndio baba yangu. Baba, huyu ndio nategemea. Hadi ndo anategemea kwa ndo mumewe, anategemea yamekuwa sawa hayakuwa. Ndo iko hivyo. Kwa hiyo hii dunia sasa hivi watoto ndo wanatuendesha. Sasa ndo ile dalili moja ya kiyama aliyosema yule Jibril kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba vipi? Nani Mtume kumwambia Jibril, we antalida lamata rabbata. Sasa hivi ndo iko hivi sasa. Wazee tumekuwa watumwa wa watoto wetu. Yaani watoto wamekuwa ndo mabwana, sisi nani? Watumwa. Kwa hiyo ndugu zangu, haya maneno kama nilivyokuwa nasema yanazungumzwa kwa ajili yetu sisi, tusije tukaondoka hapa tukaenda tukamsifu shekhe mitaani. Tumsifu hapa kwa kuzingatia alichokizungumza, halafu kila mtu ajione limemgusa lipi, halafu anachukua hatua gani katika kulihama hilo jambo. Tupo. Juzi moja ninampa kijana nasaha, naambia shekhe, kama hujawa tayari kuacha wizi, badilika. Nimekaa barazani kwao na mama yake kakaa hapo ananisikiliza. Namwambia sana yule mama yake asikie. Nikamwambia kama hujawa tayari kuacha wizi, badilika. Kama unaiba kuku, iba ng'ombe. Na kama unaiba baskeli sasa hivi acha, tafuta gari au pikipiki uibe. Maana upate kitu kidogo alau kitakusaidia. Kaa mwezi mzima hujaiba, lakini utapoamua kuiba piga plani ukavamie mduka, unajua hapa naondoka na milioni nyingi. Au kama una uwezo kavunje benki, lakini usije ukafa kizembe, ukafa kwa mkungu wa ndizi. Ufanye jambo liwe la kueleweka, ati uje ufe kwa simu ya shilingi 50,000. Sasa si upumbavu bwege. Iba, umebeba risasi, umevamia benki. Unakufa kishujaa. Sasa nikamwambia, kakaa kimya anasikiliza. Ashakusikia. Naambia we, halafu cha msingi naambia we ndugu zako wote washaoa na wana watoto na hawashahama kwa baba yako. Wewe unalewa alafu unakaa kwenu alafu mwizi na usaidii chochote. Mwisho baba yako nasikia juzi umempiga.
Asijampiga katika ile kuvutana, ndo ile nkamshinda nguvu akaanguka. Unaona? Sasa kwa nini ikafikia hiyo? Si ndio kwa sababu umelewa, umevunja nidhamu ya kwenu, ndio maana mkavutana na baba yako. Ulipokuwa hulewi hamkuvutana. Basi wallahi siku moja nimekuja zangu hapo michungwa miwili na kwenda zangu mjini saa kama hizi, napigiwa simu, uko wapi? Naambia nipo huku narudi Bumbwini, nipo hapa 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 hapa. Basi kumetokea msiba huku, nani kafa fulani, lakini maiti mpaka sasa hivi haijapatikana hospitali. Sasa niliposikia haijapatikana hospitali, nikauliza la kwanza, kapigwa? Maana maiti sasa hivi haijapatikana hospitali vipi? Nikamuuliza kapigwa, nikaambiwa kaiba kipolo cha muhogo umo wa nani? Kenda kuibiaje kiu muhogo wa yani mle? Kaiba muhogo, si unalima muhogo mle? Kaiba muhogo mle. Fajiri kenda kungoa muhogo mle. Ah, na jamaa wataalamu ati. Wala hawakumpiga hata hapa, hawakumpiga hata hapa. Walimkamata miguuni na kichwani huko, wakamvutiana tu, wakamchekecha chekecha kidogo, chango zikaja kitovuni, zikaenda kichwani, zikaja na huko, michango ikang'oka mbavu. Huyu hapa hana hata kipele. Hawa watu mafundi eti kwa kazi zao yale yale. Sasa siku hiyo nakutana na mama yake, ndo ikabidi nikapindisha hapo, baada ya kwenda mjini nikapindisha, nikashusha, tukamzika donge pale. Baada ya swala ya magharibi ndio tunamzika pale. Sasa siku ya pili naenda kumsalimia mama yake, anambia, ah, mwanangu yale yale uliomwambia juzi. Muona hiyo ngoma? Sasa watoto wamepewa nafasi kubwa sana kimapenzi, wanapendwa sana baadhi ya wazazi. Tena usije ukamsema mwanawe akakusikia, utajijutia kwa nini ukasema. Wengine kweli wamejitahidi, matoto yameshinda, lakini wako wengine wanajitahidi, wengine wanawalegezea, wanawadekeza, maana ndio hiyo wanaleta kilo. Mtoto likitoka huko anakuja fazamaza sukari. Iweke huko kwenye ile chupa kubwa imimine humo. Tena ifunge maana siku hizi kuna sisimizi. Haulizwi umeipata wapi? Kwa ndio tunakwenda hivyo. Na huyo mama mtu kashapigwa sana na huyo mtoto wake. Kinachofichwa kafichua. Lakini usije ukamsema ubaya huyo mtoto, umejijutia. Ndugu zangu,